Za kutufanya tufurahi dakika 10. Karibuni sana, karibuni sana.
Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni.
Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni. Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni.
Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni.
Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni. Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni. Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni.
Mkiniacha na nuna,
Wallahi.
Wote tuna mahaba na Mtume, basi tuitikie tunakwenda Madina. Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni.
Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni. Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni.
Mkiniacha na nuna,
Wallahi aminini,
mkiniacha na nuna mie,
wallahi aminini. Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni. Naokwenda Madina, naokwenda Madina, naokwenda Madina, na mimi nichukueni.
Mahaba yangu ya kina, mahaba yangu ya kina, naomba nichukueni.
Mahaba yangu ya kina, mahaba yangu ya kina, naomba nichukueni. Mahaba yangu ya kina, mahaba yangu ya kina,
Madina,
Nakwenda Madina, na mimi nichukueni.
Mkiniacha nanuna,
Wallahi aminini,
mkiniacha nanuna mie, aminini.
wallahi Nakwenda Madina, nakwenda Madina, nakwenda Madina, na mimi nichukueni.
Ina mianga nuru ya Mtume Muhammad, Muhammad, ina mia anayo alama. Kati ya mabega
Yake Bwana
Muhammad, anayo alama.
اللهم صل على سيدنا محمد الروح النافع وسر الساري في سائر الأسماء والصفات. صل على محمد.
Uso wake mdawari unapendeza mzuri, uso wake mdawari unapendeza mzuri, unapendeza mzuri, unashinda mwezi kamari, kamari, kamari.
Asanteni, asanteni. Naomba wapenzi wa Mtume Muhammad, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, mrejee maeneo yenu. Leo ndio leo. Huu ni mji wa Dar es Salaam, ni jiji la amani, jiji la upendo. Ukiwa na tabia ya kutopenda wenzako, maana yake ni kwamba hapakuhusu sana, si kwenu hapa. Huu ni mji wa Dar es Salaam, ndio mapenzi namna hii, kwa sababu wamekoti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu ala Muhammad. Mheshimiwa Mufti na wageni wake wote tumeona wamesimama, haijawezekana, na sisi wote ndio hivyo, watu wanarudi. Sharif Koba ametupeleka Madina, namuona ndugu yangu Suria naye alikuwa Madina, ndo anarudi kwa mguu saa hizi. Turudi. Mohamed Khamis, na kuomba mlango wa pili. Sallallahu ala Muhammad. Shekhe wa mkoa wa Mtwara, na mizigo yako hapa, bahasha zako zimeanguka, tunazo.
Mtume kijana wako aje kuzichukua. Sheikh Muhammad Khamis, Sheikh Muhammad Khamis, mlango wa pili. Sallallahu ala Muhammad. Mlango wa pili wa Maulid unasomwa na mmoja miongoni mwa mashekhe wetu wakubwa kwenye tasnia hii ya maqamat, Sheikh Muhammad Khamisi. Turudishe kwenye nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo umma huu ambao barabara nje zafungwa kwa sababu yake. Karibu sana.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله على المولد.
وبعد، فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حملت خصاله سنيا.
Tunaomba wapenzi wa Mtume mkae, kwa sababu waandalizi wenu wamewaandalia vizuri. Muwape kazi ya kuwasimamia na kuwahudumia ili wote tuvune thawabu. Karibu.
ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمي الارتقاء العليا.
اللهم صل وسلم عليه.
ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصي في بلاد قضاة القصية، إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فأما حماه.
اللهم صل وسلم عليه.
Itikieni Maulid, itikieni Maulid.
ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية،
صلى الله عليه.
وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى.
اللهم صل وسلم عليه.
ابن مالك ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية.
صلى الله عليه.
وما وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه.
اللهم
اللهم
وسلم عليه.
ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة الثانية.
صلى الله عليه.
ربه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه.
اللهم صل وسلم عليه.
وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية.
صلى الله عليه.
النبي إسماعيل نسبته ومنتماه.
اللهم صل وسلم عليه.
فأعظم به من عقد تألقت كواكب الدرية.
صلى الله عليه.
كيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى.
اللهم صل وسلم عليه.
نسب تسب العلا بعلاه، نسب تسب العلا بعلاه، قلدتها نجوم الجوزاء.
صلى الله عليه.
حبذا عقد سودد وفخار، أنت فيه اليتيمة العصماء.
اللهم صل وسلم عليه.
أكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاء الجاهلية.
صلى الله عليه.
أورد الزين العراقي وارده في مورده الهني ورواه.
اللهم صل وسلم عليه.
حفظ الإله كرامة لمحمد آباه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه، سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية.
صلى الله عليه.
وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم قبره
عطر اللهم قبره الكريم بعرف جميل صلاة وتسليم.
بعرف شهي من صلاة وتسليم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allahumma salli. Okota pesa zako, pesa hizo nyingine ni za kigeni, okota, usiache hata moja, ni haki yako. Hizi hapa nyingine unaacha. Tunakushukuru Ustadhi Muhammad Khamisi kwa kusoma mlango huo wa maulidi uliotaja nasaba ya kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika mambo yanaenda vizuri. Tunaye mpenzi wa Mtume ndugu yetu Akrab, ametoka Abu Dhabi, ameacha kule maulidi yanayosoma kwenye mapalas, amekuja katika viunga hivi kukumbuka zamani. Kwa hiyo ndugu yetu Akrab kutoka Abu Dhabi, karibu sana. Sasa hivi Mheshimiwa Mufti, ni salamu maalum, salamu za Mheshimiwa Rais. Tunamuomba Mheshimiwa mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje kuja kutupa salamu hizo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe taufiki ya kazi yake hii. Karibu, karibu sana. Anakwenda kumsalimia mfalme wa Kariakoo kwanza. Karibu Mheshimiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Mufti, itifaki ikizingatiwa, waumini wa Kiislamu wa Tanzania wote kwa ujumla, assalamu alaikum. Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa leo kwenye siku hii muhimu ya mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa sana kuleta salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawapa pongezi kubwa sana leo. Mitandao badala kuzalisha uchumi, tunatumia mitandao kutoa mitandao badala kuzalisha uchumi, tunatumia mitandao kutoa taarifa nyingi za uongo ambazo potoshi na za kuumiza na kuumizana wananchi wetu hapa Tanzania. Niombe sana vijana bodaboda, sio lazima ungoje abiria. Weka uaminifu na duka, weka uaminifu na duka la spare. Mtu hana sababu ya kutoka Temeke aje mjini kutafuta spare. Mchukulie spare yake, baada ya kuchukua abiria unaongeza jitihada za mapato yako kwa ubunifu wa kuweza kufanya delivery ya spare, chakula na vitu mbalimbali. Tuitumie mitandao hii kutangaza biashara zetu. Tusitumie mitandao kwa vitu ambavyo havina tija kwako. Utaratibu wa sasa hivi ambao vijana wengi mpo, mhangaike na kutazama Dira ya Taifa 2050. Dira hii imewagusa vijana. Rais wetu amewagusa vijana kwenye Dira 2050 ili muweze kuona matunda, na siku atapoacha muda wake 2030 aondoke na nyewe na tabasamu ya kujua huyu rais katuachia haya, si kama sisi Watanzania wake. Naomba sana fursa za teknolojia zitumike kwa maslahi makubwa ya kiuchumi na maslahi ya kuleta amani kwenye taifa letu. Tusijiingize kwenye makundi ambayo hayana msingi wowote, wala tusijiingize makundi kugombana. Kila mtu kapangiwa riziki yake. Ukikosa leo utapata kesho, hukupata hapa utapata kesho mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya maneno haya, nawashukuru sana Mheshimiwa Mufti, nimshukuru Sheikh Kaimu Sheikh wa mkoa kwa shughuli hii nzuri. Kila mwaka Shughuli hii inafanyika, kila mwaka inapanda mafanikio, na mwaka huu umefanikiwa kama mwaka jana, kama mwaka juzi na miaka ya nyuma. Hongera sana naibu kaimu shehe wa mkoa Sheikh Abasi, ndugu yetu, na niwashukuru sana, niwaombe sana, shughuli hizi za dini zinakwenda kwa wakati. Kila kitu kimepangwa na wakati. Tufate wakati wa ratiba. Ukipewa dakika 5, sema dakika 5, mwachie mwingine aje kusema ili shughuli iende vizuri. Tuje nyumbani kwetu kwa salama usalimini. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, asante sana Mheshimiwa mbunge wa Ilala na Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu hizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sallallahu ala Muhammad. Tunaomba tena utulivu. Tunamwita ndugu yetu Sheikh Muharram Mziwanda aje azungumze kwa niaba ya taasisi zote ambazo tuna kitu kinaitwa Tansiq Majlisul A'la na taasisi zote Tanzania, aje awakilishe huyu Muharram Mziwanda. Tunampa dakika 10. Mwenyezi Mungu ampe taufik afanye kazi yake, kila la kheri katika kazi hii ya kufikisha ujumbe. Karibu kaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu sallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Fayaqulu rabbul izzati wal jalal: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Mheshimiwa Mufti na meza kuu yote iliyotambulishwa mbele yetu, nianze kwa kusema unaweza ukaacha kwenda kwenu kwa kuogopa kurogwa, kumbe uko kwenu ndo amekuroga ili usiende. Nirudie, unaweza ukaacha kwenda kwenu kushughulikia mapori walioacha babu zako kwa sababu unaogopa kurogwa, kumbe hawa huko wamekuroga ili usiende. Unaamini ukienda utarogwa, kumbe walisha kuroga ili usiende. Ili uwe nami na unielewe, acha nifanye kama napiga kona, nirudi nyuma kidogo, alafu utanielewa. Asante. Napotaka kuanza ni aya nambari 55 katika surati Nur, na target yangu ni Uislamu na maendeleo, lakini maendeleo yana misingi. Ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ujio uliokuja kutoa taarifa kubwa sana katika dunia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ujio wake unakuja kutoa taarifa ya maendeleo ya watu, mashirikiano ya watu, mahusiano ya watu, amani katika maisha ya watu, heshima na adabu kwa watu.
Hiyo ndiyo kazi aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Ujio wake Bwana Mtume haukuja kwa ajili ya Uislamu tu. Kabla ya Uislamu, Bwana Mtume alikuja na logo ya utu. Kwanza utu. Tunapoishi, miamala yetu inazingatia utu. Huwezi kukaa katika Uislamu kabla hujawa mtu. Ukiwa mtu utajua unaishi na watu, na ukiishi na watu maana yake panahitajika utu. Hebu kabla ya 55 kule, hebu turudi nyuma kidogo, Hujurati 13, tuanze pale aya 13 katika surati Al-Hujurat. Qur'ani ilikuja kutangaza, inaongea na watu. Acha Uislamu wako kwanza, utu. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Sasa hapo katika litaarafu hapo nitarudi tena, naenda kule juu. Enyi watu, watu. Na ndiyo maana kwa kuheshimu watu ni kushukuru Mheshimiwa Mufti, namuona rafiki yangu Mheshimiwa Mpogoro namna alivyopendeza. Hatukuzingatia Uislamu, utu. Enyi watu, Allah anasema katika sura ya kujitukuza, hakika sisi tumekuumbeni nyote nyinyi kutoka kwa baba mmoja Adamu na mama mmoja Hawa. Nini anatangaza? Anatangaza utu. Wakati unakwenda katika maisha, ikifika kwenye dini, bakini kwenye dini, na kuna mambo mnatakiwa mubaki katika utu. Unapomtukana mtu, unapomvunjia heshima mtu, unapomdhalilisha mtu, tafsiri yake umekosa utu. Laiti ungalikuwa na utu, usingeandika maneno ukayatoa katika gazeti, ukayatoa katika mtandao au, kwa sababu unazingatia utu. Muda hautoshi, lakini ningekwenda kama napanda ngazi ya miraji hivi kwenda kule mbinguni, kimuda hautoshi. Utu. Sasa tukiwa watu katika maisha yetu, tunatakiwa lazima ipatikane achievement katika maisha. Unatoka kama tulivyo. Waswahili wanasema mabadiliko ndiyo mpango wa Mungu, na ndiyo maana ulipozaliwa ulizaliwaje na leo upoje? Ulikuwa mtoto mdogo, ukaja kijana, mtu mzima, na wengine washafika katika uzee. Mnajijua wenyewe wazee akina Sheikh Jongo, maana yake majina yashaisha. Baada ya hapo kaburini huna jina lingine. Ukishajijua wewe mzee tu mzee, safari hiyo. Mabadiliko hayo, na baadaye utatoka mvi, na baadaye utatembea kwa mkongoja kama baba yangu shekhe wa mkoa wa Arusha. Alikuwa na nguvu zake anakimbia, lakini leo anatembea kwa minyato. Tunakwenda 55 katika surati An-Nur. Usisahau maendeleo na misingi ya maendeleo. Sikiliza, Mungu anatengeneza misingi ya maendeleo. Uislamu na maendeleo hatutakiwi tudumae. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardh. Mungu ametoa tangazo la ahadi, anatoa ahadi kwa wale walioamini katika watu, baada ya imani yao wakatenda kila yaliyo mazuri. As-salihati, usije ukakomaa. As-salihati ni kuswali tu, as-salihati ni kufunga tu, as-salihati ni kwenda Maka tu, lakini pia katika as-salihati kila lenye kupendeza, ikiwe imamu na wanasema misikitini huko imamu natuyayusha, yani imamu wako unamuona miyayusho, huna nidhamu, maana yake bado hujatimiza as-salihati, kwa sababu hiyo ni plural na alifu la lamu imeingia liifadati al-am aljamu walfardu almu'arrafani billami kalkafiri walinsani. Kwa watu tuamini, lakini tutende kila lililo zuri. Kuvaa vizuri ni katika imani, kula vizuri ni katika imani, kuheshimu wazazi wako ni katika imani, Kuheshimu wazazi wa wenzako ni katika imani. Kuheshimu viongozi wako ni katika imani. Kuipenda nchi yako pia ni katika imani. Wa amilu salihat. Hapa ndipo nilipotoa methali ile nairudisha hapa. Inawezekana katika waamilu salihati ukashindwa kuheshimu viongozi ukiamini kwamba unavyofanya ndiyo sahihi, kumbe kuna watu wanakutaka we utoke katika nidhamu ya heshima ili mradi nchi yako iporomoke. Mheshimiwa Mufti, ninayo taarifa na tunaomba sisi kama vijana, japokuwa naelekea kwenye ustaafu, tunaomba iwe ndiyo kasi yetu. Ile Bukoba Complex ni katika maendeleo ya baraza, inatakiwa ienee, tufikirie kwenda huko, tusidumae tu tukabaki katika maulidi peke yake, lakini pia dunia inatuhitaji. BAKWATA ile Bukoba Complex tunahitaji iende mbali zaidi. Tunatakiwa tufike, tuwe na mahospitali, tuwe tuna vituo vikubwa vikubwa vya afya, lakini pia tunahitaji tuwe mpaka na vituo vyetu vya habari. Si habari tena ya kukopakopa, twende huko. Lakini hatuwezi kufika huko kama hatujashika imani na mafundisho, hatujasikiliza viongozi wetu wa nchi na viongozi wetu wa dini. Tunadumaa, tunafeli hapo. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim. Kumbe ahadi ya kufanikiwa katika maisha ni lazima twende katika taratibu anazozitaka Mungu. Leo vijana tunataka maendeleo kwa fujo. Uliona wapi fujo zikaleta maendeleo? Ni akili ya mgando. Tunaamini kumtukana rais, kumtukana kiongozi wetu ndio siri ya kupata mafanikio. Leo inafika wakati anatajwa Sheikh Twalibu, afwan babangu Sheikh Twalibu, mtu anamalizia laanatullah. Sasa kama mashehe wamelaaniwa, nchi inapata wapi baraka? Na hao ndio viongozi. Wasomi mnasoma nyinyi katika ile istifhamu listibad, wa kaifa yastaqimu dhillu waludu awaju. Wapi uliona kivuli cha mti kimenyooka hali ya kuwa mti husika umepinda pinda? Tukimlaani mufti maana yake ndio tushafeli. Tukimlaani kiongozi ndio tushafeli. Tunatakiwa viongozi waombewe dua.
Na nyingine tutaleta kwenye simu.
Asante. Hii ilikuwa ni ahadi ya kwanza ya kutoboa katika maisha. Lakini la pili, wala yumakkinanna lahum din.
Fasihi ya lugha ya Kiarabu sallallahu.
Sallallahu
عليه.
Vikaanguka vitu vya enzi vya wafalme na masanamu, kwa nyuso na midomo kifudifudi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Walipena habari za furaha wanyama wa misituni, wa mashariki na magharibi, na wanyama baharini.
Sallallahu alayhi.
Wakanywa gilasi za wenyewa vizuri vya furaha,
Allahumma salli wa sallim
Allahumma salli wa sallim
na
alayhi.
alayhi.
majini wakajuvya wanaadamu, na ukabatilika uhukawan, na ikafanya hofu dini ya Kinaswara,
Sallallahu alayhi.
na akafanya Mtume kila wanavyoni mahudari kabisa, na wakashangaa kwa uzuri wa sifa nzuri za Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume usingizini akaambiwa umechukua mimba ya Bwana
Ni mbora wa viumbe.
Sallallahu alayhi.
Bi Amina, ukimzaa huyo mwanao mwite Muhammad, mwenye kuhimidiwa, kwani ata kweli kweli. Atri
عطر الله قبره
kabla
شذي من صلاة تسليم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Kusanya pesa zako na ulinzi upo. Mheshimiwa Mufti, nje kumejaa na hali ngumu na ndani kumejaa. Hii ndio hali ya Dar es Salaam leo, Maulidi ya kitaifa. Kwa hiyo ndani kuko hivi na huko nje kule kote Lumumba, habari ndio hizo. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Mzee, chukua pesa zako. Huyu ni mzee wetu kutoka Dodoma, amewakilisha wazee wote wa
Yake mjazi khairi ya Rabbil Alamin, mpe maisha marefu.
Amin.
Hatta
Huko.
Maamuri imamu kweli, imamu mkuu kweli kule, na imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, lakini imamu mkuu bil itlaq ala al itlaq ni wewe Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, baada kwamba wewe ni imamu mkuu. Sasa nikwambie imamu mkuu.
Sio twini yako. Ya Arhamar Rahimin, Sheikh Abbas Mufti anakwenda.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa Spika bunge wetu na mbunge wa Ilala mzee wetu Zungu, Waheshimiwa wajumbe wa baraza la Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abbas Ramadhan, Mheshimiwa mashekhe wa mikoa wote mliohudhuria, Mheshimiwa Hamza Johari mwanasheria mkuu wa serikali, Mheshimiwa Bwana Edward Pogole DC wetu wa Ilala, lakini ndugu yangu Salum Haji Uthman mnadhimu wa jeshi, Mheshimiwa Yusuf Mwenda, kamishna mkuu wa TRA, Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Ulinzi, Kamanda Jumanne Muliro, Kanda Maalum, Mheshimiwa Balozi Ahmada Al-Badawi, Balozi wa Komoro, na waheshimiwa mabalozi wote waliohudhuria, lakini ndugu yangu Mheshimiwa Juma Simba Gaddafi, mwenezi wa Dar es Salaam, ndugu yangu Azim Dewji, Mzee Matimbwa na wazee wote mliohudhuria, mashekhe wa wilaya, Mama Shamim Khan, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa jumuiya ya wakina mama taifa, Mariam Mtambo, mwenyekiti wa jumuiya ya wakina mama mkoa wa Dar es Salaam, na wakina mama wote mliohudhuria, wajuakita na wasiokuwa wajuakita, ambao mmekuja kwa ajili ya kuitika mwaliko wetu wa kuhudhuria mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nilikosea hapa niliposema Mheshimiwa Waziri Ulega, nikasema waziri wa ulinzi. Aliyeniandikia akakosea, ni waziri wa ujenzi. Mwe makini katika kuandika. Waheshimiwa wote mliohudhuria, wageni wa mwenye wa halmashauri kuu Hamid, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, lakini Sheikh Musa Hemed bin Juma bin Hemed Al-Bukhari, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama, na viongozi wote kwa ujumla, bila kumsahau katibu mkuu Al-Ustadh Nuhu Mruma, Islam Tanzania BAKWATA. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, sallallahu alaihi wasallam, hadhara yetu ambayo tumewaalika mhudhurie kwa wingi, kwanza niwashukuru na niwapongeze. Mwitiko umekuwa mkubwa na mmehudhuria kwa wingi. Watu wako ndani wamejaa na wako nje wamejaa, mpaka tumemwomba Kamanda Mlilo hapa usalama huko nje, lakini kuna screen wanaangalia maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, hadhara yetu ya leo vile vile tuliwaalika mashehe wote wa mikoa na mashehe wote wa wilaya na viongozi wao wengine, wenye viti, makatibu, wahudhurie kuja kutia nguvu na kushereheka pamoja mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaifa. Haipendezi kuwa kitaifa yanasomwa maulidi kisha na kuna mahala pengine panasomwa maulidi. Nawashukuru kwa sababu mmeitikia wito huo na mmekuja kwa wingi. Mimi mwenyewe nimewashuhudia, nimewaona. Mwenyezi Mungu awabariki juu ya hilo. Lakini niwashukuru wazee wa Dar es Salaam na BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na Kaim Sheikh Abbas Ramadhan kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na wazee wa Saigoni vile vile ambao niliwakuta hapa uwanjani katika kupamba eneo hili. Wote nawashukuru, na Mwenyezi Mungu awapambe na nyinyi na awatengenezee mambo yenu. Pia tuliona katika hadhara yetu tuwe na msemaji mmoja anawakilisha mikoa kwa niaba ya mikoa yote, kwa sababu nyinyi watu wa mikoa mmekuja, alafu haifai kuwa mmeondoka bila kuwa pamesemwa na mmoja wenu. Kwa hiyo tukamuomba na tukamwambia Sheikh Mtupa Khamis yeye azungumze kwa niaba ya mashekhe wote wa mikoa na wilaya, kata na maimamu, kuwakilisha katika hadhara hii. Na alikuwa na mada maalum, mmesikia mada yake ni nzuri sana, nadhani itakuwa tumetoka na ujumbe. Kisha pia tulimuomba Sheikh Muharram Mziwanda kwa niaba ya taasisi zote mbalimbali zilizo nje ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania aje azungumze hapa kwa niaba yao na kwa mada maalum ambayo mmesikia kutoka kwake. Wasemaji wetu wawili hawa, Mwenyezi Mungu awapambe. Wamezungumza mada nzuri, sote tumesikia. Ni mambo yanatakiwa tutoke nayo tukayafanyie kazi. Na mmemsikia vile vile Mheshimiwa Zungu, spika bunge wetu na mbunge wa Ilala, kwa salamu alizotuletea kutoka kwa Mheshimiwa Ad-Doktora Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumezipokea salamu hizo na yaliyozungumzwa tumefurahia na tutakufanyia kazi insha Allah Taala. Mimi niseme kidogo tu kwa sababu muda hauturuhusu tena, na tumeachia nafasi watu waseme, na pamesemwa na Mtume ameswaliwa, amesifiwa. Niseme kidogo kama kutia nyama hivi juu ya zile mada mbili ambazo zimetangulia kusemwa. Niseme kwamba hatuwezi kufaulu hata itakapokuwa sisi tumeiachia jamii. Alivyozungumza Sheikh Khamis Mtupa na kama alivyozungumza Sheikh Muharram Mziwanda, mafanikio tusiyatarajie muda wa kuwa tumeiachia. Shauq anatuambia innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu wa idha usiba alqawmu fi akhlaqihim faaqimu alayhim ma'taman wa awila. Maneno makubwa sana ametuambia mwanachuoni huu kwamba watu au taifa ni kule kubakiwa na tabia, kule kubakiwa na maadili, hilo ndio taifa. Yaani taifa likiwa lina maadili, watu wake wana maadili, vijana wao wana maadili, vizazi vyao vina maadili, pamechungwa chungwa maadili ya malezi mema wakawa nayo, watu hao au taifa hilo litaendelea kuwa katika kufaulu na kufuzu katika mambo yao. Asema wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa wao itakuwa hawana maadili wala hawana tabia njema, wajifanyia mambo tu watakavyo, basi waelewe na wao wamekwisha, hakuna kitu wala hakuna taifa hapo. Taratibu za kuwagusa watu wakubwa, kuwasema vibaya viongozi, hayo ni mambo yamezungumzwa na waliotoa mada. Natia nguvu kwamba Tutaharibikiwa sana kama tutakuwa katika hali kama hiyo. Lazima tuondoke katika hali kama hiyo, na haiwezekani sisi tuendelee kuwa twaitazama hiyo hali inaendelea alafu hapasemwi. Kusema ni lazima, kuwaambia mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, ulama mbalimbali, mashekhe wa taasisi mbalimbali na umma kwa ujumla, kwa inapotokea jambo tunaliona halijakaa sawa, ndio ya watu wawe wanaogelea katika mabaya, kisha ikawa wanatazamwa hawaambiwi. Uislamu umegawanyika mafungu mawili tu katika mambo yake. Kusimama kwa dini ya Uislamu mambo mawili, al-amru wan-nahyu, ni kwa ndio kazi yake. Sasa ikiwa mashehe mtasemwa, hilo halitoweza kusaidia chochote, lazima mseme tu. Wamesema mitume, wamefanywa mambo mabaya, wamesema, lakini mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam ndani ya haya maulidi ya Barzanji, Hasan Jaafar al-Barzanji amesema waramauhu bilhijara hatta khudhibat bidimai na'la, mtume katupiwa mawe mpaka vikaroa viatu vyake damu chepe chepe, lakini hakuacha kusema mpaka akakasirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtuma Jibril. Wakati ilikuwa safari yake ni ya Taif, alipokwenda kuwalingania dini, akawaambia ukweli, wakauelewa, lakini wakaukataa, wakaamua kumtoa mtume nje ya mji kwa kumshakizia wahuni. Wa aghrauhu sufaha, walimshakizia watu wahuni mtume. Mtume alishakiziwa watu wahuni. Wewe shekhe unaogopa wahuni kitu gani tunaogopa? Mtume karibu maili 2 hivi takriban. Wanaona kama amepeleka fujo, amepeleka mabadiliko ambayo sio, hakuna mpango yao ya wazazi wao, na wakamshakizia na wakampiga pia mpaka akaroa damu Mtume sallam. Kuna nani kama mtume? Kuna nani kama mtume? Mtume sallallahu alaihi khairu khalqi llahi kullihim, ni bora mitume yote. Muhammad bin Said al-Busiri anasema fa mablaghu al-ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim, ukomo wa ujuzi ni kwamba mtume ni mtu. Hata tusemeje, hatuwezi kumaliza sifa zake, tutosheke juu ya sifa alizonazo, yeye ni basharu. Na mwingine akasema ni bashar, lakini ni basharun la kal bashar, ni mtu lakini si kama mtu. Lakini akamaliza wa annahu khairu khalqillahi kullihim, mtume yote. Lakini ndio huyo pamoja na ubora alionao kapigwa mawe mpaka kapasuka. Zaid ibn Harith amekinga mawe mpaka akachoka, akawa kaumia kweli kweli. Mwingine akampata mtume, mtume akaumia kwa sababu ya kwenda kupeleka dawa na kuwafikishia watu miongozo ya dini, wakaikataa. Watu wa sampuli wapo. Kwa hiyo hamtakiwi nyinyi mwache kueleza, mueleze katika hutuba zenu, mueleze katika nyadhi zenu, katika nyadhi zenu mbalimbali mseme, katika hafalati mbalimbali mashekhe mseme. Msiposema umma utapotea, utaangamia, huu utakuwa hakuna jambo hapo. Nyinyi mkisema kila siku, mkisema mambo yataeleweka siku moja, hata kama sio leo au kesho. Aya inayosema fadhakir in nafa'ati dhikra, awidhisha ewe Muhammad, ukinufaisha wadhi au ukitonufaisha. In nafa'ati dhikra haifasiriwi ukinufaisha wadhi peke yake, itakuwa tafsiri yako ni mbovu. In nafa'ati dhikra, ukinufaisha huo waadhi au ukitonufaisha, lakini kazi yako wewe Ni kuwaawidhisha watu, ni kuwapa watu mawaidha. Hiyo ndio kazi yenu mashekhe yote mliokuja na mashekhe wote wengine wanaonisikiliza, ndio kazi yenu. Na usiogope kitu chochote. La yadhuru sahaba nabhu lkilab, semaji mmoja anasema namna hiyo, la yadhuru, yale mawingu yalidhurika, yale mawingu hayakudhurika. Naogopa nini mashekhe kusema? Anatakuwa na rais imenyamaza kimya, inatakuwa na serikali, anatakuwa basi basi maadili tena. Sheikh Shauki anasema faaqimu alaihim ma'taman wa awila, wakitie watu hao matanga. Limeashiwa tu, limekwenda hivi hivi tu, hakuna kitu chochote. Ndio yule mtoto mmoja anamwambia babi, baba, kwani walitumatuma kila mara, mbona wanisumbua bwana? Sitongojea ujifie tu hapa tuchukue mali bwana. Wewe unahangaika hangaika afu unaendelea kula, unaendelea kuishi, wakati wako simekwisha bwana. Ile mzee akakasirika, ambaye una adabu nini? Ondoka mbele zangu. Akamwambia mzee, sikiliza bwana, wewe umetangulia tu, lakini ningetangulia mimi pia ningekuzaa wewe. Maneno anasema mtoto kumwambia baba yake. Haya ni matanga tena, hicho ni kilio na huo ni msiba. Kauli mbiu yetu inasema tabia njema na matumizi mabaya ya teknolojia. Tabia njema ambazo Mtume kaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Ahsan ndo ahsanu minka lam tara qattu aini, macho yangu hajapata kuona kiumbe mzuri ulionao wewe, wanawake hawajapata kuzaa mtoto aliyekuwa mzuri kama wewe, wala haitatokea kuzaliwa mtoto aliye mzuri kama wewe. Ya huu mkaufanyie kazi chumbani, kila mmoja ajifuturia mwenyewe chumbani kwake, maskini hana haja. Hakuna ile kama zamani watu kama hapa kuna kwa futari za kila na kufuata sera na akhlaqi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeyasahau mafunzo ya mtume, tutaishi namna gani? Iliyopo sasa Hakuleta Mtume, hii imeletwa na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio chanzo cha maendeleo. Ulida alhuda falkainatu dhiya wa famu zamani tabassumu wa thana.